Kama Waamuzi na tafsiri yake kutoka kwenye lugha ya maumbo ya Agano la Kale kuja katika ufunuo wa Roho wa Agano Jipya. Ujumbe ambao tunaendelea nao leo siku za 18, na tunayo furaha kuu sana katika anwani ya ujumbe wa Bwana Yesu Kristo Mungu mashuhuri ujulikanao kama Waamuzi na tafsiri yake kutoka kwenye lugha ya maumbo ya Agano la Kale kuja katika ufunuo wa Roho wa Agano Jipya. Kama tulivyoona katika siri zingine, tulikuwa tunajaribu kuthibitisha kwamba wazo kuu la Mungu lisiokuwa na hitilafu kutoka kwenye zama za Roho haliwezi kubadilika katika zama zozote, zitabaki vile vile. Kutoka kwenye zama za Roho kuja katika zama za maumbo za Agano la Kale, kutoka kwenye zama za maumbo za Agano la Kale kuja katika zama za Roho za Agano Jipya. Wazo la Mungu haliwezi kubadilika na wala halina hitilafu. Na tuliona kutoka kwenye zama za Roho Mungu alitupanga katika zile safu nne au zile pande nne za mraba, ambao unachora mraba wako marefu na mapana sawa. Mkono wako wa kuume unaandika zama za simba, chini ya mraba wako unaandika zama za ndama, mkono wako kushoto unaandika zama za mwanadamu, na pale juu ya mraba wako unaandika zama za tai. Na hii ni kwa mujibu wa Ufunuo sura 4 mstari wa kwanza mpaka wa 8 na Ezekieli sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka 26, yanaonyesha makazi ya utakatifu katika kutoka kwenye zama za Roho. Kwenye zama za simba mkono wako wa kuume alikaa Paulo na Ireneo na watu wake. Kwenye zama za ndama chini ya mraba wako alikaa Martin na Kolumba na watu wao. Kwenye zama za mwanadamu mkono wako wa kushoto mraba alikaa Martin Luther na John Wesley na watu wao. Lakini pale chini mraba wako kwenye zama za tai alikaa Elia 400 William Branham na Elia 500. Walikaa katika safu hiyo wao pamoja na watu wao katika michoro ya kinabii. Kwa hiyo tuliona pasipo shaka kutoka kwenye zama za Roho Mungu alileta uwakilisho, na uwakilisho huu ilibidi Mungu amlete Adamu kuleta uwakilisho huo mchoro wa Mungu akiwa pamoja na watoto wake kutoka kwenye zama za Roho. Ndipo Adamu analetwa kwenye maumbo, Adamu anapewa mraba wa Mungu, mraba ule ule uchora tena marefu na upana sawa. Mkono wako kuume unaandika eneo la ufunuo, chini ya mraba wako Adamu alipewa uzima. Mkono wako kushoto Adamu alikuwa aitwa mwana wa Mungu, na pale juu ya mraba wako Adamu yeye alipewa mamlaka katika michoro. Adamu alitenda dhambi, alipotenda dhambi Mungu akamfukuza. Ilibidi Mungu aendeleze kuchora michoro yake ile ile ya kimahesabu, kuelezea wazo la Mungu lisiokuwa na hitilafu, kutoka kwenye zama za Roho kuja katika zama za maumbo za Agano la Kale, kutoka kwenye zama za maumbo za Agano la Kale kuja katika zama za Roho za Agano Jipya. Ndio maana nikamwambia sasa Mungu ilibidi aanze kufanya michoro yake ya kinabii, aanze kuleta mchoro. Mungu akaanza kulitafuta taifa moja ili mchoro wake utoke ndani ya taifa moja uende katika mataifa yote ya dunia. Ndiko Mungu anamuinua Ibrahimu, baada ya Ibrahimu Mungu anamuinua Isaka, baada ya Isaka Mungu anamuinua Yakobo, baada ya Yakobo Mungu anamuinua Yuda pamoja na ndugu zake katika michoro ya kinabii. Na nikwambia hao watu wanne hawa ni mmoja kati ya watu mashuhuri sana wa Israeli. Wa kwanza ni Ibrahimu, wa pili ni Isaka, wa tatu ni Yakobo, nne ni Yuda, na eneo la Yuda anakaa Daudi, kwa sababu Daudi alitokana na kabila la Yuda. Watu wamepata vizuri. Hawa ni watu mashuhuri sana wa taifa la Israeli. Kwa nini waliitwa mashuhuri hawa? Kwa nini Mungu alikuwa analeta mchoro wake wa wazo wake kutoka zama za Roho? Ibrahimu alikuwa ni mfano wa zama za simba katika zama za Roho. Isaka alikuwa ni mfano wa zama za ndama katika zama za Roho. Yakobo alikuwa ni mfano wa zama za mwanadamu katika zama za Roho. Na tai ulikuwa ni, Daudi alikuwa ni mfano wa tai kutoka kwenye zama za Roho. Au unaweza kusema Ibrahimu alikuwa ni sawa na ufunuo wa Adamu. Wataelewana vizuri. Na Isaka alikuwa ni mfano wa uzima wa Adamu. Yakobo alikuwa ni mfano wa Adamu kuitwa mwana wa Mungu, na Daudi ulikuwa ni mfano wa mamlaka ya Adamu. Kwa Mungu akatengeneza taifa moja. Sasa taifa la Israeli kabla ya kuwepo kwake Mungu kwanza alitangulia kuchora michoro ya uwepo wa taifa lake ili kuleta mahesabu ya Waamuzi 12. Na nilisema Waamuzi wa Israeli walikuwa ni Waamuzi 12 wakielezea makazi yale yale matakatifu kutoka kwenye zama za Roho. Na makazi matakatifu kutoka kwenye zama za Roho tumesema mkono wako kuume wa mraba anakaa simba Paulo na Ireneo, utapata namba 3. Barabara nzuri. Chini ya mraba wako anakaa ndama Martina Kolumba, unapata namba 3. Mkono wako kushoto anakaa mwanadamu, anakaa Martin Luther na John Wesley, na unapata namba 3. Na pale juu ya mraba wako kwenye neno tai anakaa Elia wa 400 na Elia wa 400, William Branham na Elia wa 500, unapata namba 3. 4 mara 3 unapata namba 12. Ndio maana unaona Israeli Mungu analeta michoro ile ile kuleta mahesabu ya ukombozi ili waamuzi wa Israeli watokee ndani ya lile wazo katika michoro, ili Mungu aweze kufunua nini kitatokea kwenye Agano Jipya ambalo ndio agano la watu wa mataifa yote, kutoka mchoro wa taifa moja kuja katika mataifa yote ya dunia. Wataelewana vizuri. Sasa tunataka kuona uthibitisho wa michoro hii kutoka kwenye zama za Roho kuja katika zama za maumbo na kutoka kwenye zama za maumbo za Agano la Kale ili kuleta ufunuo halisi kwenye Agano Jipya. Wamepata vizuri. Sasa tunataka kuona mchoro huu wa kinabii kwamba wale waamuzi wa Israeli, kwanza Mungu aliamua kuyachora mambo yale kabla ya uwepo wa taifa la Israeli.
Wataelewa vizuri. Nataka tufungue tuone mahesabu haya kinabii. Tunaanza na mchoro wa Mwanzo sura 22. Mwanzo sura 22 mstari wa 20 mpaka mstari wa 24. Naomba michoro twende haraka kidogo. Mwanzo sura 22 mstari wa 20 mpaka 24. Tuone mahesabu haya. Tumeshaona kutoka kwenye zama za Roho kulikuwa na namba 12. Tuone michoro hii ili tuweze kupata mahesabu ya kinabii. Tuone michoro hii ili tuweze kulipata katika michoro, ili tuumanishe maandiko ili kupata mahesabu ya kiroho. Niliwaambia kutoka kwenye zama za Roho unachora mraba wako huu hapa. Mkono wako huu unakaa zama za Simba, alikaa Paulo na Ireneo. Paulo nani? Na Ireneo. Hapa nchini alikaa zama za Ndama, anakaa Martin na nani? Na Kolumba. Barabara zote. Na mkono wako kushoto mraba wako zama za mwanadamu, maana wanadamu anakaa Martin Luther na nani? Na John nani? John Wesley. Na hapa juu eneo la tai anakaa Elia William Branham na Elia ngapi? Ya tano katika michoro. Kwa hiyo utapata namba tatu tatu kila upande, 4 mara 3 mpaka namba 12. Za hii namba 12 lazima ijitokeze wakati wa Adamu, na hii namba 12 ijitokeze katika michoro ya kitaifa la Israeli. Na niliwaambia Adamu alipokuwa pale mwanzo, Adamu alipewa mambo makuu manne. Kwanza alipewa ufunuo. Simba sana ufunuo. Adamu alipewa uzima kwenye eneo la ndama. Adamu alipewa kuitwa mwana wa Mungu kwenye eneo la mwanadamu, na Adamu alipewa mamlaka kwenye eneo la tai. Lakini Adamu alipewa mwingine tena manne, ameni, alipewa mwingine nane. Tuliona sasa na waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro, ameni, waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 5 mpaka wa 7. Nataka tupate haya mahesabu ya haraka. Ndugu, fanya marejeo haraka, twende na muda. Twende haraka kidogo tupate tuna dakika 20, ndio.
Kitabu ni cha Mwanzo sura ya 22.
No, nataka kwanza urudi kwenye waraka wa pili Petro, barabara nzuri.
Amina.
Sura kwanza mstari wa 5 mpaka 7. Twende haraka tupate mahesabu haya kinabii bwana katika siri ya 18 katika ujumbe huu mashuhuri ambao unafikia huko mwishoni sana bwana nzuri, ili Mungu atupe ujumbe mwingine mashuhuri kwa ajili ya kuleta anwani katika moja ya siku za mwisho. Ndio ndugu yangu.
Amina.
Waraka wa pili Petro sura ya kwanza mstari wa 5 mpaka 7. Inasemaje?
Naam, na kwa sababu hiyo hiyo mkijitahidi sana kwa upande wenu katika imani yenu
Amina, amina. Amina. Imani hapa kwenye neno Paulo weka imani ya Adamu. Bwana nzuri.
na katika wema wenu maarifa,
Wema weka hapa bwana nzuri kwenye eneo la Ireneo. Maarifa weka eneo kwenye Martin. Bwana nzuri.
Amina. Na katika maarifa yenu kiasi,
Kiasi kwenye eneo la Kolumba, ndio.
na katika kiasi chenu saburi,
Saburi kwenye eneo la Martin Luther, ndio.
na katika saburi yenu utauwa,
Utaua kwenye eneo la John Wesley, ndio.
na katika utauwa wenu upendano wa ndugu,
Upendano wa ndugu kwenye Elia 400 ambayo ni William Branham, ndio.
katika upendano wa ndugu upendo.
Upendo kwenye Elia 500. Umeelewa hapa?
Amen.
Wewe utagundua Adamu alipewa ufunuo, uzima, akaitwa mwana wa Mungu na akapewa mamlaka. Jumlisha na 2 2 2 kila upande. 2 mara 4 ngapi? 8. 4 mara 4 na mara ngapi? Namba 12 katika michoro ya kinabii. Utaelewa leo. Unaona mchoro ule. Sasa Mungu lazima alete mahesabu haya kabla ya kuwapata waamuzi. Tupate mahesabu ya kiroho. Rudi pale kwenye Mwanzo sura 22 mstari wa 20 mpaka mstari wa 24 tupate maarifa haya. Tujue mchoro wa Mungu asiyebadilika kutoka kwenye zama za roho. Ndio.
Ikawa baada ya mambo hayo, Ibrahimu akaambiwa ya kwamba, tazama, Milka naye amemzalia Nahori ndugu yako wana, Usi mzaliwa wa kwanza wake, na Buzi nduguye, na Kemueli baba wa Aramu, na Kesedi na Hazo, na Pildashi na Yidlafu na Betueli.
Ndio. Amina, amina. Amina, amina. Amina. Amina, amina. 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 Amina.
Betueli akamzaa Rebeka.
Amina, amina.
Hao wanane.
Sasa angalia, watoto 8 wamezaliwa na Milka. Kuna mtu anaitwa Nahori, alikuwa ni ndugu yake Ibrahim. Nahori alibaki kule Uru ya Kaldayo ambayo ni Iraki sasa. Wakati Ibrahim Mungu anamtoa kule Iraki, anampeleka Kanaani sasa. Akasikia kwamba Nahori na yeye kule ana wake wawili, mke wa kwanza aliitwa Milka, mke wa pili aliitwa Reuma. Milka akamzalia Nahori watoto 8, watoto wazuri. Na Reuma ambaye ndiye alikuwa mke mdogo akamzalia Nahori watoto 4. Barabara nzuri. Kwa ukichukua 4 na 8, wale watoto 4 unachora mdomo wako hapa. Wale watoto 4 wa Reuma unawaweka kama wenye uhai, wa kwanza, wa pili, wa tatu na ngapi? Wa 4. Unachukua watoto wale wa Milka, watoto wawili wawili weka kila upande. Weka hapa watoto wawili wa Milka, hapa watoto wawili wa Milka, hapa wawili wa Milka, na hapa ngapi? Wawili wa Milka. Kwa hiyo utapata namba 4 kujumlisha namba 8, 2 Jumlisha 2 4, jumlisha 2 6, jumlisha 2 namba 8. 4 na 8 namba ngapi? 12 ile ya Adamu, 12 ile kutoka kwenye zama za Roho ambayo Mungu hawezi kubadilika. Watu wamepata sura. Huyu ni Ibrahimu analeta, Mungu analeta mahesabu. Sasa niliwaambia kutoka hapo Mungu anaanza kutengeneza taifa la Israeli. Mungu anamuinua mtu anaitwa Ibrahim, anatoka Uru ya Kaldayo. Baada ya Ibrahimu Mungu akamleta Isaka. Baada ya Isaka akatokea Yakobo. Umeelewa? Naomba ufungue nyingine. Twende haraka kidogo. Twende haraka tupate mahesabu haya kinabii. Unaona? Kwa hiyo Mungu analeta watu wanne, wachore tena mraba wako huu. Ibrahimu weka mkono wako kuume, Isaka weka chini ya mraba wako, Yakobo weka mkono wako kushoto, umeelewa? Ya mraba wako. Na hapa juu muandike Yuda au mweke nani? Daudi. Unaona vizuri? Ibrahimu anatokea, unaona vizuri? Isaka anatokea, Yakobo anatokea, Yuda au Daudi anatokea. Kuleta zile zile namba 4. Ibrahimu sasa na ufunuo wa damu, Isaka sasa na uzima wa damu, Yakobo ni sasa na Adamu kuitwa mwana wa Mungu, na Daudi ilikuwa ni mfano wa mamlaka. Utagundua wazo la Mungu lile lile ambaye haliwezi kubadilika kutoka kwenye zama za Roho. Utaona vizuri. Mungu ambaye hawezi kubadilika katika michoro yake, anabaki vile vile wakati wote katika zama zote, hawezi kubadilika katika michoro ya kinabii. Sasa anatokea mtu anaitwa Yakobo. Yakobo anakuwa na wake wanne. Wake wangapi? Wake wanne. Mke wa kwanza Yakobo, hebu tutajie ndugu yangu. Wake wa Yakobo, mke wa kwanza wa Yakobo, tunaandika hapa namba 1. Anatokea Yakobo. Yakobo anapata wake wanne. Mke wa kwanza anaitwa Lea, yes.
Amina. Lea,
Mke wa pili anaitwa
Zilpa,
Zilpa. Mke wa tatu anaitwa Raheli.
Raheli,
Mke wa nne anaitwa Bilha.
Bilha.
Hao wake wanne wanamzalia Yakobo watoto wangapi? Watoto 12.
Amina.
Na hao wanakaa kwenye ule mraba ambao tunauchora hapa. Kwenye eneo la Ibrahimu, huku anakaa Lea. Kwenye eneo la Isaka anakaa Zilpa. Wataona vizuri. Kwenye eneo la Yakobo, umeelewa vizuri? Eneo la Yakobo anakaa Raheli. Na eneo la Daudi hapa anakaa Bilha. Utaona wanawake wanne wanatengeneza mchoro ule wa kimahesabu. Mungu alikuwa akitambulisha mahesabu haya. Watu wamepata vizuri. Alafu chukua zile namba 3 zile, umeona vizuri? Hawa wanawake wanne, umeona vizuri? Wanazaa watoto 12. Sasa hapa unisikilize. Kwa nini hawa huyu Lea, Zilpa, Raheli na Bilha wanapotokea katika huu mchoro wachukue watoto wale wa Israeli au watoto wale wa Yakobo. Chukua watoto watatu weka upande huu mkono wako wa kuume. Chukua watoto watatu weka chini ya mraba wako. Chukua watoto watatu weka mkono wako kushoto. Chukua watoto watatu weka wapi? Mkono wako wa kuume, amini pale chini ya mraba wako. Sasa unaweza kujiuliza, mbona huku kuna Lea afu kuna namba 3, maana yake unapata namba 4? Wataelewa vizuri. Iliwaambia hivi, Mungu mchoro wake wa kimahesabu. Ndio maana Waebrania Mungu alikuwa anawahesabu, yaani kukitokea na mahesabu ya kuhesabu watu kwenye taifa la Israeli, Mungu alikuwa anamwagiza nabii awahesabu wanaume tu. Umeelewa? Wanawake walikuwa hawaweki kwenye record. Kwa nini? Nafasi ya mwanamke ilikuwa ndani ya mwanaume. Mungu huwa atoki kwenye wazo wake. Wataelewa vizuri. Kwa hiyo unajikuta nafasi ya Lea inachukuliwa na Yuda. Wataelewa vizuri. Nafasi ya Zilpa inachukuliwa na Reubeni. Wataelewa vizuri. Nafasi ya Lea inachukuliwa na Efraim. Wataelewa vizuri. Na nafasi ya Bilha, bwana vizuri, hapa juu inachukuliwa na Dani. Sasa na Hesabu sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka 31. Yuda anakaa na Isakari na Zabuloni. Reubeni anakaa na Simeoni na Gadi. Wanaelewa vizuri. Efraimu anakaa na Manase na Benjamini. Dani anakaa na Naftali na Asheri. Utaona mahesabu yale ya Mungu yasiyobadilika. Kwa nini Lea, Bilha, Zilpa, Lea, Zilpa, Raheli na Bilha, kwa nini hawakai kwenye mchoro huu wa 3 3 3? Bwana asifiwe. Hawakai kwa sababu hawa walikuwa, yani mwanamke alikuwa anahesabika ndani ya. Wataona vizuri? Imeelewa vizuri? Kwa hiyo utapata mahesabu ya namba 12. Kwa hiyo mchoro wa uwepo wa taifa la Israeli na wale waamuzi 12, Mungu alianza kuichora katika mahesabu yake, Bwana asifiwe, kabla ya uwepo wa taifa la Israeli. Sasa wanapokuja waamuzi katika zile zama za waamuzi, waamuzi 12 lazima warudi kwenye mchoro huu ambao Mungu alikuwa ameuchora katika mahesabu ya kinabii. Wataona vizuri? Fungua hiyo Yesu hapo. Sasa hapo tunachora hapa, tunataka kuona wao waamuzi katika huo mchoro wa Mwanzo sura 22 mstari wa 20 Mpaka mstari wa 24 pamoja na wale wake wanne wa Yakobo Mwanazari ambao walileta mahesabu ya kinabii. Unachora mraba wako huu hapa wa kwanza na mraba wa pili. Huu ni wa kwanza, huu wa pili. Huu ni mraba wa maumbo. Kwa huu wa kwanza na huu mraba wa pili ni mraba wa roho au ufunuo nini wa roho kwenye Agano Jipya. Wataelewana vizuri. Sasa unawachukua wale watoto wa Yakobo. Mwanazari. Mtoto wa kwanza anajulikana kama Yuda. Yuda anakaa Isakari na Zabuloni. Hapa chini anayefuata ni Reubeni. Reubeni anakaa na Simeoni na Gadi. Mkono wako wa kushoto mraba wako hapa anakaa Efraim. Efraim anakaa na Naftali na She, amini anakaa Manase na Benjamin. Na hapa juu anakaa Dani, Dani Naftali na She. Unapata namba 12 ambayo hii namba 12 lazima ijifunue kwenye Agano Jipya. Kutoka kwenye michoro hii ya kimahesabu ya kinabii. Mwanzo unakuja kwenye Agano Jipya, niliwaambia mkono wako kushoto au kwa kuume hapa juu hapa mkono wako wa kuume hapa inakaa zama za Simba au Mathayo, chini hapa anakaa Marko au anakaa zama za Ndama. Mkono wako wa kushoto wa mraba wako anakaa zama za mwanadamu au Luka Mtakatifu, na hapa juu zama za tai anakaa Yohana Mtakatifu. Kwa hiyo utapata wale wanne tayari. Lakini kwenye Simba au Mathayo anakaa Paulo na Ireneo, na hapa chini anakaa Martini na Kolumba kwenye eneo la Ndama, na hapa mkono wako kushoto mraba kwenye eneo la mwanadamu au Luka Mtakatifu anakaa Martin Luther na John Wesley, na hapa juu ya mraba wako kwenye eneo la tai au Yohana Mtakatifu hapa anakaa Elia mwenye huyo Branham na Elia mitano, ambao bila shaka yote utaona kitabu kidogo fulani hivi kimefunguliwa mbele yako kuelekea moja siku ya mwisho. Ndio maana ujumbe unajulikana kama Waamuzi na tafsiri yake kutoka kwenye lugha maumbo ya Agano la Kale kuja katika ufunuo wa Roho Agano Jipya. Barabara nzuri. Mungu anaachilia anwani hii ili uweze kupata mahesabu kuelekea moja siku za mwisho, wakati anaunganisha michoro yote kuthibitisha kwamba waamuzi wa Israeli walichorwa kabla ya kuwepo kwa taifa la Israeli. Kwa nini Mungu aliamua kuchora? Ili adhibiti, ili Mungu ajulikane ayajue mambo kama yametokea. Kwa sababu wangetokea waamuzi bila michoro, bwana, watu wangeleta udanganyifu hapa duniani, bwana, lakini Mungu aliamua kwanza kuwasema watatokea katika michoro hiyo, ili inapokuja kutokea wanase kwenye mahesabu yale yale ya wazo la Mungu ambalo sio kwa hitilafu. Na wakati huo huo mchoro unapoumana katika mahesabu, Mungu anafunua mchoro wa Agano Jipya ambao ni mchoro kutoka kwenye taifa moja kwenda kwenye mataifa yote ya dunia. Watu wamepata vizuri. Leo ilikuwa ni siri za 18. Bwana anawabariki. Jumbe hizi ni jumbe za mnaso wa siri au mvuto wa siri, jumbe za siku za mwisho ambazo Yesu anaachilia anwani maalum kabla ya kuja kwake. Sauti iliyonenwa mwambo mashuhuri, Yesu anaachilia anwani yake kutoka nchini Tanzania, kutoka katika mji wa Arusha kwenda barani Afrika na kwenda kwenye mataifa yote ya dunia. Yesu akiachilia anwani yake na wito maalum kwa ajili ya unyakuo kanisa. Bwana anawabariki. Amina.